Kabla ya yote nataka tufahamu kuhusu faida za mazoezi. Mazoezi kwanza ni kitu muhimu, na leo tupo na kijana ambaye atatujuza kuhusu mazoezi juu ya faida zake na kila kitu. Kabla ya yote, mazoezi ni kitu ambacho kwa upande wangu faida kubwa ambao ninaiona kwenye mazoezi ni swala zima la afya, ambapo mazoezi yanatufanya tuweze kujikinga na afya. Sasa faida zake ndio hizi. Sasa leo tutaanza na kijana hapa. Hiyo ni advertise tu ambayo tutakwenda kupata maelezo juu ya swala zima la mazoezi, ambapo yanaweza kusaidia katika afya. Yanawezaje kusaidia katika afya? Kufanya usiendelee kuwa mzembe, hasa kwenye maisha haya ambayo tuliopo katika dunia hii ya sasa hivi, ambapo maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya vitu vingi viweze kwenda tofauti kutokana na sababu mbalimbali ambazo tunapata kuziona kwa sasa hivi. Sasa leo tupo na kijana hapa ambapo mazoezi ambayo kwa sasa hivi, mazoezi ambayo inatakiwa uweze kuyafanya kwa wakati huo ni lazima wewe kama wewe uwe unaweza push up kuanzia 10. Kama unaweza push up kuanzia 10, basi swala zima la magonjwa na matatizo mbalimbali basi yanaweza kusaidia kuyaepuka. Basi hilo ni zoezi la kwanza tu, na zoezi lingine yapo mengi. Kuna mazoezi ambayo ya kuruka, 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 unakuwa unaruka, unainama namna hiyo kama kijana anavyoonyesha. Lakini mazoezi yapo mengi sana madogo madogo ambayo unaweza ukawa unalala alafu unainuka, na mazoezi hayo yanaweza kukusaidia wewe uweze kuwa vizuri kabisa, kuwa strong, mwili wako uweze kuwa vizuri, uweze kuwa poa kabisa, hasa katika kazi yote ile ambayo unataka kuifanya. Mazoezi ni kitu ambacho kinafanya mwili damu iweze kuruhusu kwenda kutembea sehemu zote na kuruhusu mekanizmu yote ya mwili iweze kufanya kazi, hasa pale panapohitajika kitu fulani kiweze kuendelea. Kipindi naongea hapa basi najaribu kukuweka sawa huku ukiwa ukitazama, na ili kusudi kuweze kuona jinsi gani ambavyo mazoezi mbalimbali madogo ambayo unatakiwa unayajua ili kusudi afya yako iweze kuwa vizuri, hasa pale unapotaka kufanya chochote kile katika maisha ya sasa hivi. Sasa baada ya hapo sasa naomba tuweze kwenda kwenye makala kabisa tuweze kupata.
Sasa hii awamu nataka niweze kujuza mazoezi mepesi kabisa ambayo unaweza ukawa unayafanya kwa muda na ukawa fresh kabisa kiafya. Sasa mazoezi haya kwa mfano, kuna zoezi la kuchuchumaa. Kuchuchumaa, unachuchumaa unapanda juu. Hilo ni zoezi ambalo ukilifanya itakufanya wewe uwe vizuri kabisa. Zoezi lingine ni zoezi la kutembea kwa haraka. Je, umewahi kutembea kwa haraka? Tembea kwa haraka kama mwanajeshi yani. Unatembea unawahi kabisa, tumia kama dakika 15 unatembea kwa haraka, basi utajikuta upo fresh. Pia utakuwa muda ambao utakuwa unatumia kwenda sehemu, basi utakuwa umeupunguza au umeuongeza, yaani utakuwa umefukua ndege wawili kwa jiwe moja. Zoezi lingine ni kulala namna hiyo kama unavyoona kwenye picha, kunyosha mgongo ili